Korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kuweka vivutio kwa ajili ya wawekezaji, kimsingi serikali imekuwa ikifanya hivyo hasa kwa viwanda vyote ambavyo vinatumia malighafi inayozalishwa hapa nchini, na hivi karibuni tumeshuhudia kwamba kodi zimeondolewa kwa ajili ya kuwezesha viwanda hivyo viweze kufanya kazi. Lakini hali kadhalika tunajaribu kuendelea kuona kwamba vile viwanda ambavyo vilikuwa kwa siku za nyuma vina bangua korosho, lakini kwa sasa vimekuwa havibangui na vikaendelea kuwa kama maghala. Kwa hiyo tunajaribu kuwaunganisha sasa na wawekezaji wengine ili waweze kutumia viwanda hivyo katika kuwekeza mashine na waweze kubangua korosho pasipo kulazimika kuanza kujenga upya pamoja na maeneo hayo ambayo yametengwa. Niupongeze sana mkoa wa Lindi na Mtwara kwa jitihada ambazo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la pili kuhusu pembejeo, swala lake alivyolizungumza nimelisikia, lakini niseme tu kwamba tungependa zaidi kuona kwamba pembejeo hizo kwa wale wanaoagiza na kuzileta waweze wao wenyewe kuziuza kwa kulingana na uhalisia wa maeneo kuliko tu kutegemea kwamba serikali yenyewe hiyo inaingilia alafu badala yake kutokuwa na usimamizi pengine unaotakiwa. Lakini hata hivyo mawazo yake tunayachukua na yataendelea kufanyiwa.